We know what you need, so we're giving you what you deserve. Plus 255 Global Radio.
Uko tayari? Vodacom.
Yeje inafurahisha, na mimi nafikiri kwenye ya leo kali pia yajayo yanafurahisha. Alafu kwani tumerudi bila ile kitu? Ya leo kali imekuwaje?
Na kushangaa
Kwa hiyo kimaanisha nina kiherehere.
ndo uweke kabisa.
Ya leo kali.
Ugomvi wote wapo unaotokea, yeye tu anakopa majukumu. Mimi kitu kimoja nataka nimwambie, aendelee kuwa na hao wanawake zake, lakini mimi alelee mtoto wangu. Mimi nataka alelee mtoto wangu. Tutagombana na nitaendelea kugombana na yeye mpaka mwisho, sababu mimi natetea haki ya mtoto wangu. Alelee mtoto wangu.
Wewe si ulizarau daku kwa ajili ya mdundo wa dufu? Kwenda zako huko.
+255 Global Radio.
Unaambiwa pale unapotaka kuitetea haki yako hasa kwa sababu za msingi, ndipo unapoonekana mbaya. Ya leo kali time yake hapa dakika 31 tangu ilipotimia pale saa 12 kamili. Msikilizaji, kama ndo kwanza kabisa unajiunga na sisi, tunaitwa Plus 255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako. Kipindi sasa ni Katambuga ya kwake Odoaisha Jikile Timbo Gabi Tanzania, Nazari Bebe. Karibu.
Bana, show ya kibabe sana sasa hivi, najua ushaiongeza sauti ya radio yako na uko tayari kwenda na sisi mpaka saa 2 kamili za usiku, ambapo tutaenjoy mambo mengi mazuri na makubwa ambayo yako hapa. Na time hapa ni time ya leo kali, kuna vitu vingi sana hapa ndani leo. Da! Hatari hatari.
Yaani vitu tulivyokuandalieni leo konki, alafu sijui nisemeje, vinasikitisha, vinaelimisha, yaani hata sijui nisemeje kusema kweli.
Konki. Mbona
Ila karibuni sana Plus 255 Global Radio.
sawa, kwenye leo kali tulijaribu kugusia kidogo pale mwanzo kwamba hapa tukasema hapa mtoto, hapa mama, hivyo tunatua na roho ya Rabi tuliimba kidogo.
Aha.
Lakini tunaye mtoto humu ndani ya nyumba ambaye yeye kama yeye atakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Mtoto ambaye ana kwa mazungumzo yake tu yatima tuseme, eti jamani Watanzania wenzangu nyinyi hapa nauliza wili, tuseme yatima Kwa sababu katika makuzi yake hajawahi kumfahamu baba yake.
Yatima wala mama yake.
Mama yake alimwacha mdogo sana akiwa na umri wa miaka 3 4. Kwa
Ila hawezi kuwa anamfahamu kwa picha.
ana malalamiko yake, kwa hiyo tutakwenda kuyasikia baadaye baadaye kidogo tutakuwa tuna surprise kwa mtoto na kwa msikilizaji pia. Mtoto eti nikisema mtoto miaka 18 hapana. Mkaka mzuri, ujambo?
Sijambo,
Unaitwaje?
naomba nikusalimie kwanza.
Tusalimie sote.
Shikamoni na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Marhaba, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina kamili ya kuzaliwa katika uzao wa mamangu naitwa Hussein Hassan Nasoro Ngoma. Ni kijana, naweza nikasema ni kijana kwani bado nipo ambao katika malezi.
Una miaka mingapi?
Ni mdogo sana, ndo kwanza nina 18.
Miaka mingapi? 18.
Naam.
Ndio ushakuwa mkubwa sasa.
Kwangu mimi wewe mtu mzima wewe, nitakuozesha na kupa mke, unaenda kutafuta maisha au unaonaje? Nitakuwa mama mbaya?
Ila kwa kuanza maisha huyu bado mdogo.
Miaka 18 ya serikali mtu mzima jamani.
Miaka 18 ni mtu mzima.
Ngoja kwanza.
Mbele.
Ngoja kwanza.
Mbele.
Tulia basi Odo. Umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Ni swali gumu na ni swali tata pia kulijibu.
Jamani, where are you making? Tunataka tuanze maswali na majibu sasa. Naona Zari ameingia huko.
Mimi nimemuuliza kutokana na kwamba wewe ulivyomuuliza kwamba anaweza kuoa na kuishi.
Mtu mzima.
Mtu hawezi kuoa na kuishi ukiwa una maisha. Ndio nimemuuliza umesoma mpaka kidato cha ngapi? Maana yangu ndio ilikuwa ni hiyo. Alafu namuona ana wasiwasi.
Karibu bwana, jisikie huko nyumbani. Hapa tuna amani, tuna furaha.
Kama hivi tulivyokupokea, tumefurahi tuko na wewe leo na tuko na wageni wengi na tutakuwa tuna wageni wengine wengine. Basi kwa hiyo wewe tuone sisi kwa umri wako, mimi ni mama yako kabisa, pengine kidogo nikawa mama mdogo.
Shikamoo mama.
Marhaba kwa mara nyingine, yule pale pia na yule pale anaweza akawa baba au mjomba. Kwa hiyo humu sote tuliokuwemo humu ndani
Shikamoo mama.
Marhaba, karibu.
Asante.
tulione
Karibu sana Hussein hapa ndani, enjoy, tuko na sisi kama kaa, na utatuambia leo nini ambacho kimesababisha mpaka ukafika radio yetu ya +255 Global Radio.
Plus.
Utatuambia muda wako ukifika, lakini kikubwa tunasema karibu, karibu sana.
Asante.
sasa hivi tunaomba turuhusu mgeni wetu wa pili ambaye tunaye katika kipindi chetu na tunaye kwenye Leo Kali. Karibu sana mgeni wetu popote pale ulipo. Karibu.
Karibu mgeni wetu.
Ambaye tuko naye, tuna wageni wengi sana leo.
Tafadhali naombeni nitoke.
Usiondoke, kaa, kaa, kaa.
Tafadhali naombeni niondoke.
Kaa, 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 kaa.
Unakwenda wapi?
Tulia.
Tafadhali naombeni niondoke.
Kaa,
Unakwenda wapi?
Subiri.
kaa.
Zari, mpe kiti mgeni.
Subiri.
Karibu mgeni.
Sogelea mic hapa.
Karibu kwenye mic. Wewe ni mdogo wetu, wewe ni mtoto wetu, wewe ni mwane, wewe ni ndugu yetu.
Tulia. Sogelea mic.
Unakwenda wapi? Nataka mpaka niongee Kiingereza, nataka kusema where are you going? Unaenda wapi?
Tulia Hussein, wala usiwe na shida, ndio maana tukakwambia karibu sana.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Hapa ni nyumbani kwako na chochote unachotaka kuzungumza utakizungumza leo.
Wala usilie.
Kwa maana karibu, futa machozi, tuko pamoja. Hii ni Katambuga.
Naam.
Na wewe ni ndugu yetu kabisa, ndio maana tumekukaribisha kwenye kipindi hichi. Kama ambavyo umekuja, inakuwa ni kitu kizuri kama tutajoin pamoja na tukajua tatizo ni nini, au sio?
Kila kitu ni kwa nia njema tu. Kila kitu ni kwa nia njema. Msikilizaji, umeanza kusikiliza ghafla unasikia kaa chini yenye. Kuwa mtulivu, alafu uelewe unauliza vipi, mbona kaa chini, kaa chini kama vile wako happy. Basi nikwambie tu kwamba hii ni
+255.
Ya leo kali.
ya leo kali ile mbaya yani. Tunaye tayari mama yake mdogo na bwana Hussein. Mama mdogo, habari ya wewe?
Nzuri tu.
Mbona umekosa raha dada?
Hapana.
Tumetaka tufanye surprise ambayo umeikuta. Yule unamfahamu?
Naomba asinifahamu.
No, na tunazungumza na yule mdogo wangu mwanangu Hussein, mtoto wa kiume.
Hussein, subiri kidogo. Najua labda una kitu ambacho kinakuuma sana, lakini inabidi uvumilie kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume na mwanaume siku zote kaumbiwa mateso, unasema, au sio?
Tunazungumza
Kwa maana tulia, tutajua tatizo ni nini ambalo linakufanya ulie leo hapa ndani ya +255 Global Radio kwenye kipindi cha Katambuga, kwenye segment yetu ya leo kali.
ya leo kali. Naam.
Tulia hapo hapo mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Karibu Mama Kasim.
Asante sana.
Aliye mbele yako unamfahamu vizuri?
Aliye mbele yangu namfahamu. Huyo ni mwanangu. Mwanangu mwenyewe mtoto wa dada yangu. Dada yangu aliniachia tangu yuko mdogo.
Akiwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 3. Nimekaa naye, nimemlea. Amesoma la kwanza mpaka la 7, niko naye. Sasa cha ajabu mtoto akaja akabadilika tu ghafla.
Amebadilikaje labda kukiwa kama mama?
Amebadilika tabia zake, ikiwa kama akienda zake shule, akirudi nikiwa naambia labda anisaidie.
Mama Kasim, sogea kidogo hivi, sogelea mic, nataka kukusikia vizuri, eh?
Okay.
Akirudi?
Akirudi shule huwa kama labda nakuta chakula tayari. Sasa namwambia labda anisaidie kuchota maji, ananijibu ujeuri, anasema sema vibaya, lakini mimi nikaenda naye sawa hivyo hivyo. Baada ya muda mtoto akawa akitoka hagi, amebadilika kabisa. Kila ninachomwambia hanielewi, anajibu jeuri.
Tukiishia hapo hapo kwa sababu naamini story ni ndefu sana. Bwana Hussein. Hussein.
Na
Yule ni mimi nataka utoe jazba kidogo, upunguze zile jazba ambazo unazo, alafu utufahamishe sisi pamoja na msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi.
Na ufute.
Umesema sikufahamu, lakini mimi na imani mnafahamiana. Mimi nataka kufahamu aliye mbele yako unamfahamu? Ile kiukweli kabisa, wewe mtoto wa Kiislamu. Aliye mbele yako unamfahamu?
naomba nipokee hilo kwa upande wako ulivyoniambia mimi ni Muislamu. Namfahamu kama Muislamu mwenzangu.
Hapana.
Amesema wewe
unamfahamu kama Muislamu mwenzako au unamfahamu kama nani kwenye familia?
Kwenye familia, kwa sababu yeye amesema wewe ni mtoto wa marehemu dada yake. Sisi tunataka huo ukweli, tuache zile hasira, hatukukatazi kukasirika Hussein.
Punguza jazba ili utuelezee ni nani yako.
Ni mama yangu mdogo aliyekabidhiwa mikononi. Naamini mtu yote anapokabidhiwa mikononi maana yake ni mlezi. Ni mama yangu mdogo.
Mara ya mwisho kukutana na mama yako mdogo kabla ya kukutana naye hapa Plus 255 Global Radio ilikuwa lini na nini ambacho kilisababisha mpoteane kwa kipindi kirefu?
Mara ya mwisho itakuwa na ya mwanzo kukutana ni leo.
Aka?
Naomba nizungumze. Imekuwa katika mikono yake. Daima binadamu kuna mazuri na mabaya anayotenda.
Ndio.
Na mara nyingi mtoto atabakia kuwa mtoto miaka yote.
Na mzazi atabaki kuwa mzazi.
Kwa mzazi miaka yote. Umri naanza kupata fahamu, matendo yalianza kubadilika katika umri huu. Ilikuwa ni darasa la 7. Mara nyingi mnapokuwa vijana tunakuwa katika utoto ule wa kukua, mbona fulani yupo na familia yake kamili? Mbona baba yupo na familia yake kamili? Na mbona mama?
Sawa, dakika ya 41 tangu imetimia pale saa 12 kamili, tunaendelea ndani ya Katamuga. Na sasa hivi ni leo kali, tunaye mama mdogo anayedaiwa na mtoto wake kwamba mtoto yuko katika maisha magumu, lakini chanzo cha yote ni huyo mama mdogo. Sanjari na hilo tunaye mtoto ambaye mtoto pia ni mtoto wa marehemu mama Kasimu, mtoto wa marehemu dada yake ambaye ameachiwa na dada yake. Mimi nataka kufahamu mama yako kwa ufupi kidogo. Awali amezungumza mama yako mdogo kwamba ulikuwa mtoto mzuri, alikuwa amekulea katika mazingira mazuri, lakini kila pale unapokuwa kuna tabia tofauti tofauti ambazo wewe unakuwa unabadilika. Je, katika kile alichokizungumza kwa awali kina ukweli wowote? Na kama hakina ukweli, ukweli ni upi kwa ufupi?
Hivi mtu kukiulizia ama kuulizia misimamo ya kile kilichokuwa chake ama kinachomstahiki kuwa chake ni una usahihi ama si usahihi?
Usahihi ni upi? Tufafanulie. Kipi chako ulichokiulizia kikawa chanzo cha ugomvi?
Naomba niulizie, hapo awali nilikuwa katika harakati za kumtafutia babangu, kumtafuta babangu mlezi. Lakini kuna harakati zingine zinazoenda ni kwamba mama ni haki kumuuliza mwanae na kumsaidia mwanae katika swala la elimu. Ni ana watoto, mimi niliyeko pembeni, kwani ni yatima tayari kwamba hakuna wa kunitizama.
Sio kweli.
Mama mdogo, sio kweli. Ukweli ni upi kwamba wewe una watoto wako tayari?
Mimi nina watoto wangu tayari.
Wangapi?
Wawili.
Wa kiume na wa kike? Wa kiume tupu.
Wa kiume watupu. Na yeye pia ni mtoto wangu, yani nimeona kama ni mtoto wangu.
Naogopa.
Ambaye nimeachwa na dada yangu, ni mtoto wangu. Siwezi kumtenga.
Odo, mimi nilikuwa na swali kwa mama mdogo. Anasema kwamba alibadilika akawa mtoto mbaya. Mimi nafikiri mtoto kubadilika ni malezi. Kama anavyosema hapa mtoto Pia malezi.
Na makundi pia.
Kama anaposema hapa mtoto kwamba mama mdogo ana watoto wake. Watoto wake alikuwa akiwaangalia katika nafasi kama ya mzazi.
Ndio.
Ila yeye alikuwa anachukuliwa kama mtoto baki, tayari alikuwa akitengwa. Kwa hiyo kumfuatilia kimaadili, kumfuatilia kimaisha ilikuwa ni ngumu kwa kuwa tayari alishamtenga. Kwa hiyo mama mdogo nilikuwa nataka nimuulize swali langu. Yeye anavyosema kwamba mtoto alibadilika, kitu gani kilimpelekea mpaka akabadilika mpaka ikafikia huku mlikofika?
Mimi nadhani kitu ambacho kilichombadilisha ni makundi ya watu, makundi ya marafiki. Kwa sababu yeye alikuwa akirudi anarudi na rafiki zake. Anafika chumbani, wanaanza kuimba, wanaanza kufanyaje. Hata sasa hata ukimuita kuitikia
msanii huyu yani.
Sasa yale makundi na sisi ndio alomfanya abadilike.
Mama kama mzazi, wakati mwanao unamuona anabadilika, wewe kama mzazi ulichukua jukumu gani katika kumrudisha kwenye reli?
lakini Mimi Mimi nilikuwa namkanya tu namsema, lakini alikuwa hanielewi kwa sababu kutokana nilikuwa na wale ndugu zake wote nikiwasema nasema pamoja, lakini alikuwa anahisi kama labda nikimsema nikimwambia yeye anahisi namsema vibaya, yani na kama namnyanyasa. Lakini nilikuwa namwambia
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unahisi kwamba yeye kwake anahisi kwamba unamnyanyasa? Ni tabia gani ambayo unahisi kwake ilikuwa ikimkwaza labda kutoka kwenye familia?
labda vile akija na rafiki zake akikaa ndani wanaongea, wanacheka, wanacheza, wanaweka muziki. Ndio hicho labda nikimwambia naona kama vile namnyanyasa.
Ni muda gani mtoto wako tangu aondoke nyumbani?
Halifahamu hilo.
Hapana.
Mama mdogo, ni muda gani?
Ana muda mrefu na alivyoondoka sijui kaenda sehemu gani.
Ulichukua hatua gani kama mzazi?
Nilimtafuta lakini sasa sikujua namtafutaje, lakini nilikuwa namuulizia lakini sikujua nampataje.
Na ulipokuwa ukimuulizia walikuwa wana, yani ulikuwa unamuulizia kwa kina nani?
Mpaka
Ndugu wengine, marafiki, majirani, au ulienda wapi ili ujue mtoto wako yuko wapi?
nilikuwa naenda kwa nani, kwa ndugu pia nilikuwa nakwenda. Anaenda wapi?
Mama mdogo tulia tu. Moja kati ya vitu ambavyo mtu anaweza kureact. Ulikuwa unamuulizia?
Nilikuwa namuulizia kwa ndugu, lakini ndugu wengi wakawa wanasema sisi hatujui kutokana na wewe ndio ulikuwa unaishi naye. Kwa hiyo sasa nikawa naendelea kumtafuta mpaka tukaja tukaonana muda huu.
Kwa kipindi chote ambacho ulikuwa hujaonana naye, kama angekuwa ndio mtoto wako wa kumzaa, unahisi nyumbani kulikuwa kunalalika na mtoto wako hujamuona kwa kipindi kirefu?
Asante.
Ni kweli, lakini hata yeye nilikuwa namtafuta, sio kama nilikuwa nimekaa nimetulia. Nilikuwa namtafuta.
Hapana, rudi, rudi. Rudi kaa.
Tuko katika mazungumzo ambapo mwisho wa haya mazungumzo
Lazima tupate muwafaka na amani.
tuipate amani. Mama mdogo kuwa na amani, lakini pia Hussein
Nimemtafuta.
Kuwa na amani.
kuwa na amani, usilie, usipaniki.
Hussein. Hussein, Hussein.
Mwisho wa siku yule ni mama yako mdogo.
Hussein, huyu ni mama yako mdogo.
Sisi hapa ni darasa Katambuga, tunafanya safari nzito sana, hatutakubali.
Naumia.
Unaumia pia tunaifahamu.
Hamtaondoka hivi hivi.
Hatutakubali muondoke pasipo amani, na wala hatujawaita hapa kwa ajili ya chochote kile kibaya. Mimi nataka kurudi kwako Hussein. Uko tayari? Nataka kurudi kwako sasa.
Odo, labda nikwambie kitu kimoja, nimwambie Hussein, nia ya wewe kuwepo hapa ni njia nzuri ya kuweza kutengeneza maisha.
Na kuirudisha familia.
Kule tulipoharibikiwa tutoke na tutengeneze maisha ambayo yatakuwa na mstari mzuri. Kama tulikorofishana tuweze kusameheana, maisha yakaendelea. Wewe ni mwanaume ambaye unatakiwa ukaze moyo, hata kama imekutokea kitu gani kibaya, unatakiwa ukaze moyo ili maisha yaweze kuendelea. Hakuna binadamu ambaye anakosa ndugu na hakuna ndugu ambaye amkosei mwenzake. Kwa nini tulia, punguza kulia.
Nataka kufahamu kutoka kwako Hussein, ilikuwaje ukaondoka nyumbani?
Mara nyingi sana nilijitahidi kuwa mtumwa wa nyumbani.
Kivipi?
Kivipi?
Kweli.
Nilijitahidi kuvisoma, si kuvisoma tu bali hata kuvitendea wajibu wangu ule nyumbani. Mamdogo alianza kubadilika katika wakati huu. Narudi shule, chakula hakuna.
Unarudi shule?
Chakula hakuna, kimefungiwa.
Mama, ngoja hapo hapo. Mama mdogo, kuna ukweli katika hilo kwamba mtoto alivyokuwa akirudi shule chakula alikuwa akipati nyumbani. Yaani katoka kusoma tangia asubuhi mpaka muda wake wa shule, akirudi nyumbani anakuta wenzake wamekula, lakini yeye chakula hakuna. Ndio kitu cha kwanza anachosema Hussein.
Sio kweli. Chakula nilikuwa napika na wanakula wote. Ila saa nyingine kinakuwa kinakwisha, nakuwa naambia lainza kaepo mboga, kawa hamna ugali, kaambia labda songeni, wakasonga, lakini si kwamba hamna kabisa.
Wakati hapo hapo unaposema chakula kuna muda kinakwisha. Kinakwisha kwa Hussein tu au na kwa watoto wako? Na hapo kinapokuwaga kimekwisha unasema mboga ipo. Na watoto wako pia unawapaga mboga, unawaambia chakula wajipikie au ni Hussein tu?
Wote, wote, sio Hussein peke yake, sababu wote ni watoto wangu.
Uoni mama, Yaani huoni kwamba kitendo cha kumwambia Hussein tu chakula mboga imekwisha, tafuta mboga ili upike chakula, huoni kwamba unamtengenezea kuwa na mazingira kwamba aingie kwenye mazingira ya tabia mbaya, labda akaombeombe kwa watu au akafanye kazi chini ya umri mdogo?
Sio kwamba nilikuwa namwambia Hussein tu apike chakula, hata wenzie ambaye alikuwa nao anakaa nao wote tulikuwa nisema kutokana na yeye mtoto ambaye anaona kama mimi si mzazi wake, ndio maana akahisi kwamba kama nikimwambia hivyo namna
Emu ongea.
Tuna
Twende kwenye ukweli. Naomba nieleze. Mimi naomba niongee.
Ngoja tumsikize Hussein.
Ayo.
Naomba niongee. Mamdogo, mimi nilikubali. Naamshwa asubuhi alfajiri.
Ndio.
Nihakikishe nyumba yote safi. Naporudi kula naambiwa jasho la aliye kabulini na aliyenipotea akaenda kulanda kwa wanaume, basi ndilo litakalo nilisha mimi na si hivi vyote vilivyokuwepo. Katafute chako.
Anasema, hebu rudia tena hapo tukuelewe vizuri.
Aliyekuacha akaenda kuhangaika na wanaume miaka yote, katafute chako. Hapa hakuna chako.
Hiyo ya mama mdogo, si ndio?
Hiyo ni kauli ya mama mdogo akimwambia Hussein.
Mama mdogo huyo.
Nikitaka kubaki hapo hapo kwa Hussein, mama mdogo utakuja kukanusha.
sio kweli.
Tukibaki hapo kwa Hussein, umesema kwamba mama mdogo anafuja mali za marehemu mama yako. Unafahamu mama yako ameacha nini?
Naweza nikawa mdogo, lakini si wote wanaweza kukuchukia katika familia. Wapo ambao watakuwa kwa karibu na wewe kukuelewesha kile ambacho kinachoendelea katika mikono yako.
Mama yako kaacha nini?
Vipo vitu vingi tu.
Mfano kikubwa.
Nyumba anayoishi.
Anayoishi mama mdogo na watoto wake.
Naam, naam.
Mama mdogo nyumba anayoishi na mama na, wewe na familia ni ya marehemu dadako?
Nyumba ninayoishi ndio hiyo, lakini hamna mali nyingine zaidi ya nyumba, na mimi sikumfukuza aondoke nyumbani. Sikumfukuza kutokana na mimi mwenyewe naishi hapo, lakini nafanya biashara zangu, natoka asubuhi narudi zangu jioni usiku.
Pana.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi niko saluni.
Umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe?
Nimeajiliwa.
Yani saluni sio yako. Sasa mara
Anapofanya kazi mumewe ni mali ya nani?
biashara kazi.
Biashara anayoifanya mumewe ni mali ya nani?
Eti Baba Kasimu anafanya biashara gani?
Hussein anamuuliza mama mdogo, eh?
Bakasimu anafanya biashara hizo zile.
Mama mdogo, jaribu kuwa mkweli. Jaribu tu kutuambia ukweli ili tuweze kupata amani.
Ndio.
Anapofanya kazi mume wako ni mali ya nani?
Hizo mali alizoacha ndio tunaziendeleza, lakini yeye mimi
Bado hujajibu swali. Yaani kuziendeleza ni swala jingine. Je, mtoto ameuliza hapa, mali ambayo anafanya kazi mumeo ni ya nani?
Mali hizo baba mdogo unaiendeleza kuitoa wapi?
Mali ya marehemu aliacha, anaiendeleza mume wangu, lakini mimi ninafanya sehemu ambayo nimeajiliwa.
Anyway, wakati ni mali ya marehemu ndio anayefanya kazi mumeo, mtoto wa marehemu anafaidika vipi na hiyo mali ya marehemu?
Anafaidika, tuko naye pale nyumbani, anakula, analala vizuri.
Mamdogo, si umesema hapa leo kipindi kirefu mmepishana naye kwamba leo ndio umekuja kukutana naye hapa studio,
Sio mmesema kaondoka kipindi kirefu?
Kwa kipindi hicho ambacho nilivyokuwa naye, ndio akasema alikuwa alikuwa anakula, analala vizuri.
Anakula.
na siku nyingine ndio nakuta ugali bila mboga, lakini mali zipo.
Na tunapika chakula, tunakula. Yaani si unajua lakini sasa
Hussein, mama mdogo.
Nilikubali.
chakula kinabaki, yani inabaki mboga.
Mamdogo.
Nakusikia.
Ulikaa na Hussein kwa muda gani toka ameachwa na marehemu mama yake? Mpaka akifika umri gani ulikaa naye? Na ulikuwa unakaa naye wapi?
Nilikaa naye kwa muda wa miaka 5.
Ulimchukua akiwa na miaka 5.
Yeye nilimchukua na miaka 3.
Ukakaa naye mpaka miaka 5. Kwa darasa la 7 alikuwa amemaliza tayari, kashaanza mguu ndani mguu nje.
Alipoanza kufika la 6 mpaka la 7, kidogo akawa ndo anaanza kuwa na akili zake, ukimwambia ndo akawa amebadilika.
Mamdogo, mimi na swali jingine la kukuuliza. Swali langu ambalo nataka nikuulize, kipindi ambacho kaondoka Hussein nyumbani kwa muda mrefu ambao umepita mpaka umekuja kukutana naye leo plus 255 Global Radio hapa studio, unadhani muda wote huo mali za Hussein ziko wapi?
Ndio. Ndio.
Umesema biashara ambayo yupo mumeo ndio biashara ambayo aliacha marehemu mama yake Hussein, ambayo inatakiwa Hussein afaidike nayo.
Dada yako.
Sasa kwa kipindi chote ambacho Hussein yuko nje na familia, ambacho mmemtafuta kwa majirani kama unavyosema, hujafuata sheria nyingine za kwenda polisi na sehemu nyingine za kumtafuta ili ujue Hussein yuko wapi. Kipindi hichi chote mali za Hussein ambazo ni biashara ya mama yake pamoja na nyumba yake ambayo unaishi nyinyi, Hussein kafaidika nacho nini mpaka leo?
Hussein akisema hajafaidika na chochote, lakini si kwamba mali yake haipo. Mali zake zipo. Mali zake zipo, nyumba yake ipo. Mimi
Hujauza?
Sijauza. Sijauza chochote na vitu vyake vipo, ila mwenyewe kutokana na akili yake labda na makundi ndo akaondoka zake nyumbani.
Mama mdogo, mimi na swali kwako. Kasimu na mdogo wake wanasoma na wako darasa la ngapi?
Kasimu na mdogo wake wanasoma.
Kasimu yuko darasa la ngapi?
Kasimu yuko darasa la 6.
Mdogo wake?
La 3.
Una mpango Kasimu kama atafeli kumuendeleza na chochote au ataishia hapo hapo atakapofeli?
Kama atataka kusoma atasoma. Ataendelea. Hata yeye Hussein ameondoka tu, si kwamba asingesoma, angesoma.
Ulikuwa ushaye kumwambia kwamba mwanangu endelea na hiki na kile?
Lakini sema alikuwa akubali mwenyewe tu. Ulikuwa nakaa naye namwambia Hussein acha hivi. Achana na makundi.
Mimi nilikuwa na swali nirudi kwa Hussein.
Turudi kwa Hussein. Naam.
Yeye anasema mali alizoacha mama yake ameambiwa na watu ambao wanampenda, huwezi kuchukiwa na watu wote. Anaweza katuelezea wao watu wanaompenda wamemwambia marehemu mama yake aliacha nini na nini na nini na nini na viko wapi? Viko chini ya mamdogo vyote au vingine vipo kwa watu wengine?
Na ametuambia kuna mali zilizofujwa pia.
Pia NC ndo tulitaka kujua, hebu tueleze kidogo.
Mali ambazo alizoacha marehemu mamangu ni viwanja vitatu. Vipo Buza, Chanika na kuna kiambacho kipo Kinyantila.
Kinyantila ndo wapi jamani? Saidianeni.
Kinyantila ni banana, ulikuwa kama unataka kuelekea Kitunda shule upande wa nyuma.
Hivyo viwanja vyote kwanza kakupeleka nani kwenda kukuonyesha na kukuelekeza? Sima mdogo?
Hapana.
Tuendelee.
Kakangu Alfani.
Alfani mtoto wa nani?
Alfani wao wanamjua kama ni kijakazi tu, lakini ni mtoto wa Auntie Mwajuma, anamfahamu.
Nyingine?
Vitu ambavyo viwachwa ni mabanda ya mkaa ambayo mpaka leo hii ndipo nilipomuuliza mumeo anafanya kazi wapi. Lipo duka ambalo linauzwa bidhaa, nafaka na vitu mbalimbali.
Bado liko hai.
Nikiliona naumia, kwani naamini mamangu alitutengenezea ule ni umoja wa sisi, ama mimi ambaye ni mtoto wa maskini alihangaika katika uzao wa maskini niendelee kukua.
Nataka kufahamu, umeishia darasa la 7 na unalalamika sana kwamba hapo ulipoishia hukutamani kufika hapo. Nini kilikufanya usiendelee na masomo?
Cha kwanza, baada ya kurudi mtaani, baada ya kuingia katika maisha ya mtaani, binadamu wa mtaani sio wote wanaweza kukusaidia mali ama kukusaidia ni nini. Wapo watu ambao wanaweza kukusaidia upeo. Niliporudi mtaani na kiu mpaka leo bado ya kutamani kuita baba. Nimepotelewa na mtu ambaye nimeingia kwenye maisha na nimejifunza kupitia yeye na mpaka leo hii naendelea kuishi kupitia yeye.
Acha kulia kwanza, endelea kuelezea ili tuweze kupata mwafaka, tukajua nini ambacho cha kufanya.
Nilipoingia mtaani nilijishughulisha na biashara kuokota siso na vyuma vya kavu kwa watu wa Gongo la Mboto, wanaweza kuwa wananifahamu kwa jina la Swaibu.
kwenda kuuza
Hilo ulijipa mwenyewe mtaani.
Swaibu. Nikawa naokota siso na vyuma chakavu na baadhi ya makovu yapo mwilini mwangu na haki ya kuumia katika mwili wangu. Tuachilie hilo. Kuingia kwangu mtaani ilibidi nipokee malezi mengine ya kumlea mtu ambaye ni mzee lika na mama yangu kama yeye mama mdogo. Nilishindwa kuendelea kwani majukumu ambayo tayari alishaingiliana kati. Nimepotea mtoto wa Kiafrika niliyozaliwa na mwanamke wa Kitanzania.
Basi.
Inasemekana una makundi mabaya sana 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 Hussein, kwa mujibu wa mama yako, na makundi ndio chanzo cha wewe kuondoka nyumbani. Uhisi kwamba hicho ndio chanzo cha kugombana na mama yako, na pengine ulijawa na kiburi baada ya kugundua kwamba huyu si mama yako mzazi?
Naomba nilikiri hilo na Mungu wangu ananiona. La, kama nitakuwa mwongo, basi naomba nisitoke eneo hili. Mara nyingi waliopanda hali kidogo walio juu wanamdharau yule hata aliye na shati ya kuchanika. Huyu daima huhesabiwa ni mtu chizi. Ama mtu miguu ikijaa vumbi, mara nyingi wanamuita chokora. Mi asili yangu ni wale, kwani wale bila hawa kuwa mafahari tumetokea huku chini. Siwezi kuwatenga japo kwa kidogo. Si ni makundi, bali ni watu ambao bado jamii inahitaji kuwasaidia.
Kabisa. Hussein.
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 Tunakwenda break fupi jamani.
Odo, subiri kwanza.
Tunampa
Hussein.
Na
Mimi nilikuwa na swali moja. Huko mtaani haya, mimi huko mtaani unapoishi sasa hivi, unasema ulikuwa unamlea mama mtu mzima kama nani?
Hatukusikii vizuri.
Houseboy, kama mjukuu au kama nani?
Ufadhili sponsor.
Natamani nikuonyeshe makazi ya huyo mtu ambaye nilikuwa nakaa naye. Sikuwa na jinsi, sikuwa na pa kujihifadhi zaidi ya pale kwake. Ni jukumu langu, kwa nini Mungu tayari ameshaagiza, sina wajibu kulitekeleza.
Asante sana Hussein, kwa ufupi tutakuja kurejea kwako kama ndo kwanza unawasha redio yako. Hii hapa ni
Ya leo kali. Kali.
mahiri sana nchini Tanzania, Eric Shigongo. Basi karibu sana plus 255 Global Radio kwa mwendelezo wa simulizi hii ambayo kwa sasa imekujia kwa mtindo wa sauti. Kwa wewe ambaye mvivu kama mimi wa kusoma kitabu, basi ni wakati wako sasa wa kutega sikio lako, utaipata simulizi nzima. Simulizi bwana. Kwa nini?
Nakuhalisia au sio? Utaipata simulizi.
Simulizi.
Simulizi. Nimesema simulizi mwanzo ndio nikasema sio simulizi, ni simulizi. Basi tumerejelea
Haya.
Bana, kama kawa kama dawa au vipi bana? Bado tupo kwenye Katambuga na ukweli kabisa kwamba leo tuna Hussein, lakini kakutana na mama yake mlezi, yani mama yake mdogo, na kile ambacho kilikuwa kinamtatiza tunakwenda kukitatua leo.
sasa hivi, lakini mimi naona kama mambo yasiwe mengi. Nataka nifahamu Bwana Hussein, sasa hivi ukipewa nafasi ya kurudi kwa mama yako akasema nakupokea mtoto wangu, uko tayari? Uko tayari?
Na naweza nikasema nipo tayari.
Unaweza.
Naweza kusema nipo tayari, ila bado nahisi nahitaji kuitetea nafsi yangu.
Ila ukiwa kwa mama mdogo nafsi yako hutaweza kuipambania.
Daima tunaambiwa tunapokiri dhambi ama unapomwomba msamaha Mungu, basi kiri kwa kweli na kiri kwa dhati ili Mungu aweze kukupokea.
Kabla ya Hussein hajaanza kufunguka Odo, kabla ya Hussein hajaanza kufunguka zaidi, mimi nataka nimuulize mama mdogo wa Hussein.
Kwa sasa hivi unatufanyia unafiki. Ndio.
Pale mwanzo kabisa alisema kwamba mali za Hussein zipo salama na hazijauzwa na bado anazitunza na anatambua kabisa zile ni mali za Hussein. Kipindi kile Hussein alikuwa na umri chini ya miaka 18, yani alikuwa mdogo. Sasa hivi Hussein tayari kashakuwa mtu mzima na miaka 18 na ana akili timamu, na ndio maana akafika mpaka hapa kuzungumza na sisi leo.
Aha. Uko tayari kumkabidhi?
Je, mama, mtakuwa tayari kumkabidhi mali zake Hussein ili aweze kuziendeleza mwenyewe?
Chinji kuchinji lana.
Niseme kama nilivyosema awali, mali zake zipo. Naweza kumkabidhi mali zake zipo. Mimi yaani mimi tulikuwa tunaishi tu mimi na yeye kwenye nyumba, lakini si kwamba eti mimi naweza nikasema nataka ile nyumba au vipi. Na mimi ninavyojua mali zake ninavyozijua mimi ni nyumba na sehemu ya biashara moja. Hizo nyingine sizifahamu.
Odo, Hussein anaposema kwamba yupo tayari ila anahitaji bado kujitetea, kwamba kwa mama mdogo anahisi sio sehemu salama, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo anahitaji kujitetea kwa kuendelea kukaa mtaani, kufanya hizo biashara anazozifanya, au ana njia nyingine ya kuendelea kujitetea ambayo anaifikiria yeye ni sahihi kuliko kurudi kukaa kwa mamake mdogo.
Nahitaji familia yangu, bado namhitaji Mamangu
Unamhitaji mama mdogo kwa hiyo. Aka.
Ha?
ambaye ninamuita mama mdogo.
Aha.
Aha.
Nilikatazwa katika dini na watu wazima kumuita mtu huyu baba mdogo, baba mkubwa au baba kambo na mama kambo.
Kwa unamuita mama.
Mama.
Unamhitaji sasa.
Namuhitaji mama.
Nini ambacho Hussein unataka kumwambia mama hapa kabla hajaondoka na kabla mjaenda kuelewana vizuri kabisa kuhusiana na mali zako na kumhitaji kurudi nyumbani? Nini ambacho unataka mama afanye ili wewe moyo wako sasa urudi kama zamani ambapo ulikuwa na upendo wa hali na mali? Nini mama akifanye kwako wewe?
Nampenda.
Aka.
Na simpendi kwa kusema maana nyingine. Ninachohitaji, nahitaji amani.
Mama mdogo, uko tayari kumpa mtoto wako amani? Kwa sababu amani yake nafikiri katika yale yote. Kwanza kabla sijamuuliza mama mdogo, unafahamu mama mdogo nini chanzo cha wewe ugomvi na mama mdogo? Labda pengine alikuwa akikukanya hiki usifanye, unapokifanya ndio kinakuwa chanzo cha ugomvi wenu. Uko tayari kuyaacha hayo ili mama mdogo akupe amani unayohitaji?
Na pia tukiache kile cha kupeleka maneno ya marefu. Mtoto anapokosea, hata mtoto akinyea kiganjani, huwa daima hawezi kukata kiganja. Tutakiosha, tutaendelea nacho. Mimi ni binadamu, nakosea. Sijawa malaika. Hakuna binadamu. Nipo tayari kukanywa katika kile ambacho ni sahihi kwa mtoto anapokosea kukanywa, si kwa kile manyanyaso ya fulani hayupo. Nipo tayari kwa lolote.
Hussein, hapo kuna muda ulisema kwamba kuna kipindi ulijaribu kumtafuta baba yako.
Naam.
Baba yako yupo hai?
Siwezi kulizungumzia hilo.
Hawezi kulizungumzia hilo.
Hapo
Mama mdogo, mtoto wako amesema anataka ukimkanya umkanye kama vile unamsema mtoto wako, lakini usimseme kama ambavyo labda kwa sababu fulani hayupo, akimaanisha kwa sababu mama yake mzazi hayupo, basi ukimsema kweli anakuwa kafanya kosa, lakini unasema mpaka unapitiliza. Hicho yeye ndicho asichokihitaji ili apate amani ya moyo wake. Uko tayari kuyafanya yote yale kuirejesha amani, au unahisi akiwa nje ya nyumba wewe ndo unapata amani zaidi?
Hapana, niko tayari. Niko tayari, yani alivyo nani yeye alivyotaka yeye. Niko tayari na nitamkanya kama alivyosema yeye, nitamkanya vizuri tu, tutaenda sawa.
Kwa hili ambalo tunalizungumza hapa kibinadamu tu, mama yake mdogo na Hussein, ukiangalia kama mzazi, kama mwanamke, lakini ndani ya nafsi yako unahisi wewe ulikosea wapi kidogo mpaka mkafika hapa mlipofika? Na Hussein tumeshafahamu kwako wewe alikosea wapi. Wewe unahisi wapi ulicheza kidogo ukatoka nje ya mstari?
Nahisi nimekosea pale wakati namsema akiwa na rafiki zake. Namsema ile kwa nguvu, labda namsema kwa kukemea kwa nguvu. Kwa hiyo yeye alikuwa hapendi, akaona kama na ndio hivyo namnyanyasa, akaamua kuondoka zake.
Sasa hivi Hussein, unahitaji kitu gani kikubwa mama yako mdogo afanye? Kikubwa ya biashara akupe, akukabidhi nyumba, akurudishe kwenye elimu, nini unataka wewe kutoka kwa mamako?
Naomba nimpige goti nirudi nyumbani.
Ukishampigia goti umerudi nyumbani, akupe biashara, akukabidhi mali zako au akurudishe darasani?
Nahitaji kurudi darasani.
Upo tayari kusoma, kurudi shule?
Nipo tayari kurudi darasani.
Mama mdogo, upo tayari kumsomesha Hussein?
Nipo tayari, yeye atasoma.
Lakini mama mdogo, mbona kama unaongea ukiwa na vitu vingine unaminya kidogo?
Odo.
Nataka
Yaani ana
Yani Odo.
Hapana, nipo
wasiwasi.
Ya, mamdogo kwa moyo mmoja.
tayari kwa moyo mmoja.
Kama itatokea siku Hussein kaja na marafiki zake tena nyumbani, kama kawaida ya Hussein, labda furaha yake yeye ni kusikiliza mziki na kuimba mziki, na huwa kipaji huwa akijificha.
Nipo tayari kwa moyo mmoja.
Pengine ana kipaji cha kuwa mwanamuziki au kuwa dansa wa mziki,
Ndio.
utamchukuliaje tena kwa mara nyingine?
Nitamwacha, nitamchukulia tu kama nani, kwa sababu nishamjua ana kipaji, nitamwacha na mambo yake na nani anayofanya.
Mimi kuna kitu nakiona kwa mamdogo. Yaani namuona mamdogo kama anatuambia kitu ambacho hakitoki kwenye yaani amaanishi kama mzazi vile kuumizwa na mtoto wake kupotea.
Hakimaanishi.
Umekuja umemwona hapa, alafu unavyoongea yaani utuhakikishie kwamba unavyovisema vinatoka kwenye nafsi. Mamdogo, upo tayari kuishi na Hussein vizuri kama unavyoishi na watoto wako waliopo nyumbani?
Yaani mimi niko tayari kuishi na Hussein kama zamani, kama kawaida, yani niko kwa moyo mmoja, wala hata sijashindikizwa na mtu. Niko tayari.
Hussein, Ni muda gani unataka ukabidhiwe mali zako zote uziongoze mwenyewe? Yaani ukisema hii nyumba yangu sasa mama mdogo nataka niipangishe, hii biashara yangu nataka isimamiwe na huyu, ni muda gani unataka mama mdogo akukabidhi hivyo vitu ili uweze kuviendesha mwenyewe?
Naomba nitoe ubinafsi. Sipendi wala sihitaji liendelee kuwa la Hussein peke yake. Kuna watoto nyumbani, kuna wadogo zangu ambao ni watoto wake. Si changu peke yangu, wala sihitaji kiwe mikononi mwangu. Ninachohitaji tuwepo umoja pamoja.
Anachokihitaji Hussein ni malezi kwako
Kutoka kwako. Mimi
Sasa
mama. Yaani kwamba yeye hataki mali, hataki chochote.
malezi atayapata
Malezi kama mzazi yarudi, yawepo na akae vizuri na wadogo zake na ndugu zake kama wanavyokaa watoto wako wengine, Kasimu na nani?
na Awazi.
Ehe, na Hussein naye ndo awe mtoto wako kama uliyemtoa.
Mimi sina neno. Mimi sina neno na naomba arudi tu nyumbani. Tutaishi kama zamani, ataendelea kusoma. Kwa moyo mmoja, wala sina nani, sina neno lolote.
Mama mdogo, mama mdogo, saizi Kasim na Awazi wako wapi?
nilichokiona, mama mdogo
Wapo nyumbani.
Ni kitu kizuri sana mama, saizi unajua kabisa Kasim na Awazi watoto wangu wapo nyumbani. Kama ungekutana labda na kaka yako, dada yako au ndugu yako yoyote akakuuliza Hussein sasa hivi yuko wapi, kabla hujafika hapa ungewaambia vipi?
Hussein alishaondoka na maisha yake, mimi sijui chochote.
Kwa kweli na mimi mwenyewe pia hilo linanichanganya kutokana na mimi Hussein kaondoka tu bila kuaga, sijui alienda wapi. Nikaa vile namtafuta.
Lakini mama, si ulikuwa unakula na kulala nyumbani ukiwa na furaha, wakati hujui kwamba mtoto wako yuko wapi, na mtoto ambaye hapatikani ndio mtoto ambaye kawaachia mjengo pale ambao mnalala na kuamka asubuhi, lakini msijue yuko wapi.
Siwezi kuwa na furaha, siwezi kuwa na furaha.
Mama umekuja na tabasamu kabisa wakati tunaingia, baada ya kumuona ndo akapata mshangao, hey, huyu mtu yuko wapi?
Yaani kama mzazi usipomuona mtoto wako, mamdogo, hebu tuzungumzie Kasimu, usipomuona ameenda shule, umefika muda wa kurudi nyumbani, hajarudi nyumbani, kama anarudigi saa 9 saa 10, unakuwa na hali gani? Yaani unakuwa unajisikiaje kama mzazi?
Kusema kweli lazima niwe na wasiwasi kama mzazi, na pia kwake hivyo hivyo nakuwa na wasiwasi. Na mpaka leo nilikuwa na wasiwasi, na ndio maana nilivyomuona leo nikaja hapa.
Mamdogo, huna wasiwasi, hutulizishi kutuonyesha huo wasiwasi uliokuwa nao.
Mama mdogo, labda kwenye fikra zangu na akili yangu ambayo ni ndogo kidogo, ambayo imefikiria kidogo, nahisi kwamba kutokuonekana kwa Hussein akajua kabisa sasa hizi mali ambazo ni za Hussein tunamiliki sisi na huyo Hussein achana naye. Sasa kwa kuwa tayari amekutana kwenye studio leo na Hussein anaonyesha ule upendo kabisa kwenye damu kwamba yeye hayuko tayari kukabidhiwa mali zake, lakini anapenda washirikiane na familia nzima, lakini upendo urudi nyumbani.
Mimi nataka kusema kitu kimoja kwa pande zote mbili ambacho nimekiona kati ya mama mdogo na kati ya Hussein pia. Hussein ni mtoto ambaye alikuwa na maumivu, lakini yale maumivu amepandikizwa na watu, kwa sababu alisema kwamba na chanzo cha wote mtu aweze kukunyima kila kitu. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba kile ni cha mama yako, twende nikupeleke, kabebwa na kaka Alfani, kaenda kuonyeshwa viwanja, kabebwa na huyu, kaonyeshwa duka, tayari kamjaza kiburi. Kwa hata mama mdogo alipokuwa akimsema akimwambia hacha hiki, anajua ananisema wakati hiki ni cha kwangu. Kwa nini anifanyie hivi na Kasimu anafanya hivi?
Hapana.
Nasema kwa ujumla, mdogo wangu Hussein, mwanangu Hussein. Na vile vile mama mdogo kwa upande mwingine mimi nilivyoona na makosa, kwa sababu ilishafika wakati akaona kwamba huyu ananiletea kiburi kwa sababu hapa niko mama yake, sasa nitamuonyesha na hata akiondoka na aende zake mbele. Ndio maana hata ilipofikia hatua ya Hussein kuondoka nyumbani, kuto kuonekana, mama mdogo ile kupata tu salamu kwamba yupo anaonekana onekana, ikamridhisha, asijue kwamba mtoto wake anaishi vipi, analala wapi, anakula wapi, akaridhika. Kwa hiyo kwa namna moja huku kulikuwa kuna ule ujana wa kwamba hiki ni cha mama yangu, na huku kulikuwa kuna kwamba mama yako alishatangulia, basi mimi nina wanangu nalea watoto wangu. Ukiangalia nakwambia mama mdogo miaka 5 ndio walioishi vizuri yeye na Hussein. Kipindi hicho ukiangalia distance ya Hussein na yule ambaye yuko darasa la 6 sasa hivi, miaka hiyo 5 nyuma, mama mdogo alikuwa hana mtoto.
Odo, just imagine ni wewe sasa. Hussein, wewe ndio Hussein. Baba yako kaacha duka, baba yako kaacha store za mkaa, baba yako kaacha, mama yako kaacha nyumba. Unatoka shuleni hujakula, unarudi nyumbani unaambiwa chakula kipo, ugali upo, lakini mboga hamna. Kumbuka mna duka ambao unaweza kaenda dukani ukachukua hata 500 ukaenda kanunua dagaa na ukala.
Naomba
Sasa kwa kitu ambacho Cha kawaida tu. Hussein hicho ndio kilichokuwa kinamuuma kwenye moyo wake, kwamba mali za baba yangu, mali za mama yangu, vitu vipo, napewa ugali bila mboga, inakuwaje? Hicho ndio kilichompandikiza Hussein kuwa na chuki.
Na mama mdogo hakusema kwamba alishawahi kumpa ugali bila mboga, kwamba anakuta mboga na kwenda kusonga ugali. Mimi katika malezi ya kawaida, kama ndio utaratibu wa watoto wote, bado sijaona tatizo. Lakini kama Hussein anakuja anaambiwa wewe nenda kapike chakula, alafu wengine wametengewa wanakula, hapo ndo kwenye tatizo.
Naomba nikiongee hichi. Mara nyingi vijana sana tunapotea, na nikiangalia familia nyingi sana zimeharibika kwa hicho kitu kinachoitwa kiburi. Sikuwahi kuchukulia kiburi, kwani mali ya mamangu ama nini cha mamangu. Nilipoamua kujiondoa, niliepusha hichi ambacho kilichopo sasa hivi. Na ndio maana nilikiri na nikasema nilikuwa mtumwa wa nyumbani. Nashindwa kuelezea kwa kuongea hapa, lakini natamani ningeweza kufanya maonyesho ya kukionyesha kile ambacho nilichokuwa naishi.
Ila Hussein,
Kwa sababu lakini tumekwisha vuka huko, tukiwa tuko nyuma kabisa dakika zetu, tumeshavuka huko. Hussein ushasema unatamani kurudi nyumbani, ushasema unampenda mama yako, na mama kashasema yuko tayari kurudi nyumbani kukupokea wewe kama mtoto, kukusomesha. Sasa hivi ukipewa nafasi ya kurudi darasani, unataka urudi form 1 mpaka form 4, unataka kwenda ufundi, unataka kwenda kusoma nini? Tukiacha yote, ina maana mpaka ufikie hatua ya kusema nampenda mama, tayari umekubali kuyafukia yale yote yaliyopita.
Nahitaji mikono yangu ikae na fani ambayo haitaisha mikononi mwangu.
Kama ipi?
Kama ipi unaipenda?
Napenda ufundi gereji.
Unapenda kwenda kusoma ufundi gereji. Kwa sasa hivi mama mdogo, pesa ya kumpeleka Hussein kusoma gereji ipo au bado kidogo mpaka ukusanye kusanye pesa?
Pesa ipo, lakini kama wanavyosema ni kusanye anaenda zake shule.
Kama muda gani hivi?
Kama muda miezi mitatu hivi.
Toba. Miezi mitatu hiyo yote ukiwa unakusanya pesa katika hizo biashara ambazo wanadai mama ameacha, utamkabidhi kipi kwamba bwana sasa hivi asubuhi ukiwa unakwenda kule?
Ila kuna fani hapa ndani. Kuna kitu kipo ambacho fani ambayo nilionayo ni mtangazaji.
Unafanya nini? Aka.
Nilikuwa ndoto yangu ambayo nisomee na imepotea kwa sababu naangalia wale wa chini yangu, wale ambao hawana uwezo huo wa kuwafikishia taarifa zao, wanapotea. Jamani, jamii inapotea, watoto wanapotea.
Kwa hiyo unatamani kuwa mtangazaji.
Odo,
Hussein.
Kipindi gani? Tukibaki hapo hapo kwenye utangazaji, kipindi gani unatamani kufanya?
kama hujampa kipindi, Odo, jamaa ana kipaji cha kutangaza. Hebu tufungulie kipindi chochote ambacho unataka kutangaza sasa.
Ngoja nimshushie beat Selena huyo. Wewe ndio mtangazaji. Kipindi gani kwanza ili tujue unafungua show gani?
Karibu ndugu mtangazaji.
Natumai umekaa tayari ambacho katika kutazama kile kilichokuwa mbele ya macho yako. Ni jamii inayoteseka katika sayansi na teknolojia yenye hali ya chini. Wewe mtazamaji, wewe msikilizaji, mama, baba na mtoto, lipokeeni hili katika kipindi cha kupendwa Karibu Jamii yenye mambo mbalimbali. Naisi hapo.
Yuko vizuri?
Kipindi
Sana sana sana, upo vizuri mamdogo.
dakika 23 kwanza, tukiwa tunatarajia kumpokea mgeni wetu Bwana Lumole Mutovolwa. Karibu sana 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 sana. Mimi nafikiri sasa ni zamu ya Hussein kuvua hizo headphone, kuzunguka kule kwa mama, kuonyesha ile heshima kwamba mama, matatizo yetu yamekwisha na tunaweza tukaishi kama zamani, ili tuweze kumaliza leo kali. Tuende kwenye break, turudi na Bwana Lumole Mtovolwa.
Na mimi nawahakikishia ndugu wasikilizaji, Odo nitalifuatilia kama Hussein atarudi kweli shule.
Hussein.
Na huyo mgeni aliyeingia ni mtu ambaye alishawahi kukiona kipaji changu, ni mshiriki anayekijua kipaji changu cha sanaa.
Sawa, simama basi kwanza tukamuombe mama msamaha, alafu tutapata nafasi baada ya hapo ya kuja kuzungumza na mgeni aliyeingia, na mtaonyesha kipaji hapa pana mgeni aliyeingia.
Kama
Zunguka kule ukamuonyeshe mama yako kwa mapenzi kabisa. Kwa mapenzi kabisa. Usilie, usilie. Huyo ni mama yako mdogo, nafikiri kupoteana kwenu yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na sasa ameamua, mmekutana kupitia +2
55
Wi-Fi
Global Radio.
Global Radio.
Jamani, tuko
mama mwanae.
Tupo live.
live kupitia Global TV sasa hivi.
Hakuna kama mama
Mwache afanye kile anachokitaka Gabi, tumuone kwa ridhaa yake. Anataka kufanya nini kwa mama yake?
kabisa.
Mimi sioni. Mama, mbona hivyo mama?
Mamdogo, mbona hivyo?
Naomba nitafutie ile ya Christian Bella tukimaliza hapa.
Hauonyeshi ushirikiano mamdogo.
Wakiwa wanalia kwa uchungu kabisa.
Hussein.
Pole sana Hussein.
Bas. Tumependa tunachokiona, lakini pia kinasikitisha. Nikiwa kama mama naumia na hiki ninachokiona, na nikiwa kama mama vile vile nasikia faraja kwa kile ambacho kimekwenda kutokea sasa hivi. Basi sisi tumefurahi kama timu Katambuga kwa sababu hatukutamani kuishia hapa tulikoishia, kwamba tuongee yafike mwisho, lakini pia amani imepatikana. Mama mdogo,
Mamdogo.
mama mdogo, pole sana, lakini hongera sana.
Hussein, nyamaza mdogo wangu. Sawa.
Tuambie neno la mwisho sasa hivi kabla hamjaondoka hapa mlipo. Mama mdogo, tuambie neno la mwisho sasa hivi kabla hujaondoka, una sekunde.
Hussein, hata Hussein.
Unatuambia nini kwamba watu wamekusikiliza walizani wewe umpendi mwanao, lakini tumeongea kwa ufupi sana.
Sogea mdogo, sogea.
Kwa ufupi sana tunataka kufahamu neno lako la mwisho.
Mimi sina la kusema. Nashukuru
Katambuga.
Katambuga wote mliohudhuria hapa kutuunganisha na mwanangu Hussein.
Ndio.
Tumerudi tena kama zamani.
Ndio.
Tuishi kwa amani, tuendelee na upendo wetu.
Hussein, una sekunde 3 tu, simama hapo uweze kuzungumza neno lako la mwisho. Tayari umekwisha patana na mama yako mdogo, lakini na mimi nakukanya kama mama yako mdogo, acha jeuri mwanangu, acha makundi. Zungumza neno la mwisho kwa sekunde kadhaa.
Tusipotezwe na dunia vijana.
Asante.
Asante Hussein.
Asante. Asante sana, tunakwenda break fupi, alafu tutarejelea time ya mafekeche ya kitaa. Wakati tunarudi kwenye mafekeche ya kitaa, basi tutakuwa naye Bwana Lumole Mutovolwa, rais wa
We know what you need, so we're giving you what you deserve. Plus 255 Global Radio.